Kufuatia hatua ya chama cha ODM kuitisha hafla Kibra hiyo jana baada ya kulalama kuwa watu wenye ushawishi serikalini wanapanga njama ya kusaliti kinara wao Raila Odinga, mchakato wa BBI pia handsheki huenda zikawa katika hali ya wasiwasi. Duru zinaarifu kuwa Odinga aliudhika na madai hayo ya usaliti na huenda angelitoa kauli ya kisiasa hiyo jana. Wadadisi wamehoji kuwa haikuwa hafla ya kawaida.
That's where he tests his popularity. That's where he tests his message. And that's where he gets his support to say, "Go Baba, go Baba, go Baba." If this disunity and dishonesty, disloyalty, dissupport,
Miaka 3 ikitimia tangu handsheki, nchi imejivunia amani na hali ya utulivu, wachambuzi wa kisiasa wakihoji kuwa lazima handsheki izingatiwe vilivyo.
If this underhanding dealings that they're already talking about, with civil servants getting into politics and interfering with the nomination, with the by-elections in Matungu and other places is going to continue playing, I can guarantee you Raila will back out from the BBI.
Mchakato wa BBI ambao ulitokana na handsheki kati ya Rais Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga unatarajiwa kupigiwa kura mwezi Juni, huku ikisemekana kuwa baadhi ya wanasiasa wanatumia mchakato huo kujinufaisha kisiasa.
We want a situation where a document that will unify the country is a document that everybody will come together to support. You cannot claim to support BBI, but where Honorable Raila Amolo Odinga is going to do his BBI campaigns, you don't want to go there because you want to do your own. That means we are pretending that we are committed and united on the BBI while we are so far apart from our ideologies and so far apart from our individualistic thinking and our self-centeredness and egocentrism in ensuring that the unity of this country is more important.
Huku ikisemekana kuwa baadhi ya wanasiasa wanatumia mchakato huo kujinufaisha kisiasa, jambo ambalo wadadisi wamehoji kama la kujutia. Chama cha ANC hii leo kimesuta chama cha ODM kwa madai ya kutishia kuzua machafuko hiyo jana, ANC wakisema kuwa ni siasa duni na za ubinafsi. Giverson Maina, K24 TV.